Msimu mwingine wa maonesho ya kimataifa ya utalii yanayofahamika kama Karibu Kili Fair 2023. Takriban wawakilishi wa mataifa 38 wanatazamiwa kwamba watakuwepo hapa Arusha kuanzia Juni 2 mpaka Juni 4 mwaka huu, wakionyesha shughuli mbalimbali za utalii. Lakini jambo kubwa linalotazamiwa kupitia maonesho haya ni kuona kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaundwa na nchi saba ya wanachama ina uwezo wa kuvitangaza vivutio vya utalii kwa pamoja na kupandisha mapato yanayotokana na sekta ya utalii kuwa makubwa zaidi katika nchi za ukanda huu kuliko ilivyo sasa. Hapa ni Arusha katika eneo la viwanja vya magereza Kisongo.
We are here as part of Uganda team delegation to market, to promote East African region. Uganda Wildlife and tour operators are here. We want to promote market East Africa region. We want visitors who come to Tanzania to also visit Kampala. They also go to Lake Victoria, source of the Nile. There is mountain gorillas and Kidepo, all these areas, so that we have one good experience.
Tunaona kwamba itatusaidia kama unajua watu ambao tunauza, kwanza tu kupata wageni, si kwamba kupata wageni peke yake, pia kukutana na suppliers wetu, sababu wengi hapa karibu Tanzania na si Tanzania peke yake, sababu sisi ni watu tunauza East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. So inatupatia opportunity ya kuja kupatana pamoja na wao. Ndio, na pia kuelewa nini wanachotupatia.
Tumewaletea bidhaa zinazopatikana kwenye utalii ikolojia. Utalii ikolojia, tunavyosema utalii ikolojia ni ule utalii ambao unafanyika eneo la msitu ambao umehifadhiwa vizuri, una vyanzo vizuri vya maji, una ndege wengi, mimea mingi, wanyama wa aina mbalimbali. Lakini sasa maeneo hayo ni maeneo ambayo pia yana maeneo vivutio vya utalii ambavyo watalii wanapenda kwenda kutembelea na kujionea mandhari ya dunia ilivyo nzuri.
Maonesho haya yanafanyika katika wakati ambapo Wizara ya Mali Asili na Utalii leo inasoma bajeti yake bungeni, na kando na uwepo wa wageni mbalimbali wakiwemo mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, akiwemo balozi wa Ujerumani pamoja na Poland. Mgeni wa heshima hapa ni Waziri wa Mali Asili na Mambo ya Kale kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, ambaye ameikaribisha dunia kuitembelea Tanzania na kushuhudia maajabu kupitia vivutio vyake vya utalii.
Cha msingi kwamba tutaweka mazingira mazuri kama serikali, lakini kubwa zaidi pia kwamba ni muhimu pia na wadau kujitokeza na kutoa ushauri. Serikali hizi zote mbili zinazoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, marais wetu wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, kwamba tuko sisi serikali zinaendeshwa kwa urahisi, kwamba tuko business friendly. Kwa hiyo hoja tusisubiri mpaka zikaenda bungeni, mpaka katika baraza la wawakilishi, tuwe karibu na wadau kuweza kuyasikia na kutuletea. Na mimi nataka niwaahidi kwa niaba ya waziri mwenzangu kwamba sisi tunaamini kwamba kuanzia target za idadi ya wageni watakaomiminika Tanzania kuanzia mwaka ujao, kwa kuwa tunaona kabisa tuna mkono, tunashikwa na viongozi wetu wa kitaifa, wageni wataongezeka. Tuendelee kuwa ile ndoto ambayo mimi na waziri mwenzangu tunaota kwamba tunataka kwamba kila Mtanzania kuanzia Kilimanjaro ya poti, Dar es Salaam na Zanzibar na maeneo yote Bukoba, Kigoma na maeneo mengine, wawe mabalozi wazuri wetu wa utalii.
Onyesho la mwaka huu limekuwa na mwitikio mkubwa zaidi ya mwaka jana kutokana na tulikuwa na uviko miaka ya nyuma. Sasa hivi kila mtu ana kiu kwa ajili ya kutafuta masoko ya biashara zao. Kwa hiyo tumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kama tunavyoongea hadi leo hatuna mabanda, mabanda yamejaa full. Tunaonyeshaji hapo uwanjani wasiopungua 430 na tuna buyers ama international buyers ama wanunuzi kutoka nje ya nchi ya Tanzania zaidi ya 530 ambao wako na sisi siku hizi tatu, na baada hapa hao wanunuzi tutawapeleka kwenye vivutio kwa ajili ya kujitazamia ili waweze kuwa mabalozi wa kuuza utalii wa Tanzania siku zijazo.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.